Hata so mbili ni mob juu au wasee wa ghetto pia hawafiki bei.
Mm.
Kuna mwingine atakwambia hadi chwani. Yeah, anakwambia tu si ni dakika kidogo na kujenga kachwani kako hapa. Na kujenga chwani na nikubuyie 30. Tuseme wewe ni unakunyonga ng'ang'o. Na kujenga chwani na nikupe 30. Na nikubuyie 30. Hiyo sasa si ni 80 bob. Unaenda kujiuza juu ya 80 bob. Na yenyewe kuna wale wanakubali juu hana namna anajua. Sasa si afadhali tu niende na hii chwani watu hii at least hata kama ni mandazi watakula tu. Mi naitanga merry go round juu wewe unajua maybe Brenda anakuanga juu sasa hiyo design yenye si nimeenda pale umeniambia unanipea unanijenga jill, unanijenga so mbili. Hiyo so mbili tumeenda na wewe, maybe hatujatumia protection.
Mhm.
Haya, huyu my sister na yeye akuja hapo ameambiwa na the same guy, twende hivi na kujenga so mbili, ama amejengwa hata hiyo so. Anajua tulienda na huyu msee na bado anajuanga venye nakuanga, anajua maybe mi nakuanga sick, bado ataingia tu hapo jua hiyo nini, bado si yeye anataka hiyo so mbili, ataingia tu bado hapo hapo.
Mhm. Mm. Msi.
So ugonjwa iko juu, so inakuanga ka merry go round. Na si kupenda kwao, ni vile maisha inawagonga, umaskini pia ndio hiyo.
So can I Yes. Kuna hiyo bitterness demu akipata ugonjwa wanayo kuispread.
Kuna wale aje sasa unajua labda ni nani alikupea, so unataka sasa kurevenge. Kuna hao tu wenye wanatakanga kurevenge, haikuangi rahisi.
Mm. Mm.
Yeah. Unaona hutaki kudedi peke yako, na hiyo kitu iko kwa ghetto sana.
Demu wanga anaogopa kupata AIDS.
Kuna wale tu wanasemanga to hell, labda hata ule mwenye nilienda naye jana labda alinipea, na kuna wale mwenye anasema hapana, manze Mungu tu atutoe tu kwa street. Si lazima tulipewa hiyo kitu ya love. Tuombe tu Mungu hata akupe tu husband mpoa, Mungu mwenye mtu mwenye anamcha Mungu. Ghetto bado kuna vitu mzuri, kuna mahazi wa poa, kuna pia mawaifu wa poa tuko, lakini sasa ile kitu yenye inatupush ni tujaribu tu kuiavoid na tuende church, tuweke Mungu mbele.
Yes. Ah. Mm. Mm. Mm.
Si ati hapa najua naweza pata hazi kwa hii church bado.
Yes.
Na nifanya wedding, tuko wengi na tunaweza fanya, yeah.
Yes. Mm. Yeah. Hata the reason na wale hapa ni muoanie hapa. Najua afadhali nyinyi nawaona. So if somebody get a wife, I will do a marriage here.
Tutafanya wedding kwa hii church. Yeah.
Na tukule mchele. Amen.
Amen.
There was a time nilipata mtu akanidanganya, akanipeleka kwa ushago, kumbe bibi alikuwa huko. Hata niko na mark kwa mgongo yenye ile vita yenye ilikuwa pale mpaka nikaumwa mgongo, niko na kata tu kwa mgongo huko ushago, si nimepelekwa, nimeambiwa naenda kuzika father in law.
Kwa nyumba yake. Mm.
Sasa the man, yeah, alidanganya akasema tunafanya kazi na yeye, naambia no, mimi si colleague wake wa kazi, mimi ni girlfriend wake. Na mimi sasa sijui kama that is the wife, juu mimi aliniambia bibi alienda na aoni kama atawairudi.
Mm.
Sasa niko na ile courage, kwa nini anadanganya watu?
Mm. Mm.
Niligongwa huko kwake.
Okay.
But najua God ananipeleka far.
It's okay.
Na nyinyi maboi, nyinyi mnaambiaga mtu ati ana bibi, una bibi na anakupeleka.
Mm.
Si vizuri, mkome. Na kama uko serious na kuoa unasema ukweli. Kuna mwingine tena alikuwa amenidanganya kidogo hivi akona mwingine, eh? Hiyo ni kitu nayo we.
Si hapa.
Mi naweza advise mademu wenye wako kwa street ama wenye labda wako na nia wanataka waingie kwa street. Street haisaidii. Unapata labda unaenda job, umepata do na hiyo do hata ikusaidii. Unashangaa unaendanga kazi kufanya nini? Hadi mtu labda anakujua anaanza kusema na huyu anaendanga tu kazi kwani alipangwi. Alafu pia hiyo machungu ya watu wenye unachukua hiyo pesa yao wako na familia zao. Once hawa watu wanakunenea mambo mabaya, obvious hauwezi faulu kwa maisha. Tujaribu tujitume, hata kama ni kutafuta vibarua tutatafuta, Kuna vibarua hata za kufua, hata kuosha vyombo ama kufanya nini, anything yenye inaweza kuletea do yenye watoi wanaweza kula, tafuta ufanye.
Amen. Kuna some of you si ati huwezi change, but you need to distance your friends. Si ati unawahate. Kama my son pale, huyu alikuwa alibidi aachane na Kariobangi, place amelelewa, madhake huko ndio amemlelea. Aachane na Kariobangi ende Ruiru ndio aweze kuovercome crime. Kama leo angeenda Ruiru, labda hata wewe sasa ningekuwa nasikia uko Kamiti ama labda umeganiwa down. So there is a time lazima udistance yourself. There is a time unaangalia situation unasema, okay, when I have these friends ndio naiba. When I have this friend ndio nakunywa. When I have these people ndio naenda prostitution. Why can I change location? Kwa hivyo mimi nasemanga is part of ya kukusaidia. Kama yeye ndio shida, mpatie distance, usimchukie, but mpatie distance ndio uweze wewe kugrow. Ndio pia ukiweza kugrow unaweza rudi na wewe umsaidie kutoka kwa hiyo mambo.